Yeah, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Jukumu langu na lengo langu siku zote ni kuletea update kali, video kali zinazotrendi mitandaoni. Na today nimekuletea update kali ni kuhusiana na rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu ambaye tumetoka kumpumzisha siku ya jana Jumatano, na tuliona pale mambo yaliyokuwepo kwenye mazishi yake. Tuliona hotuba ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais Mkapa, wasifu wake na kuongelea mengi kuhusu Rais Mkapa, na tukaona Jakaya Mrisho Kikwete naye alikuwa na yake ya kuongea. Aliongea vingi na kuongea kwamba Mkapa alishawahi kumteua kuwa waziri siku, na tukaja kuona rais mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Mwinyi, naye aliongea mengi ambayo Watanzania walipenda, na kitu ambacho Mwinyi aliongea kusema kwamba Mkapa alishawahi mfuata na alishawahi muomba kwamba nataka siku nije kuwa rais, je, itawezekana?
Ni rais.
Na Mwinyi alimfariji sana Mkapa, akamwambia hicho hapo ni kitu kidogo na ipo siku utakuja kuwa, kaza moyo, kaza buti. Na tukaja kuona mwaka 1995 kweli Mkapa akaania urais, na tumekuja kuona jana kwenye mazishi ya rais wa awamu ya tatu William Benjamin Mkapa, tuliona ilipigwa mizinga ambayo ni kama heshima kwa rais na heshima kwa viongozi wengine. Tunajua mtu yoyote anaifanyia serikalini au kiongozi ambaye ni mzito anapozikwa huwa zinafanywa hafla ambazo inapigwa mizinga kama 21 ya kijeshi ili kuongoza au kumtakia yani ishara njema anakokwenda, kwa sababu Mkapa ishawahi kuwa ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Kutokana na kuwa rais ilimpelekea kuwa amiri jeshi wa Tanzania. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, na mizinga tuliona ilivyotetemesha Watanzania pale baadhi nini.